Kuna issue ya Marioo hapa. Marioo bwana amesema kwamba yeye kwa Tanzania hii ndiye dogo ambaye anafanya vizuri sana na hakuna mtu ambaye anampita kwenye eneo la muziki ukikompea kazi ambazo amezitoa, amezifanya mpaka hapa leo alipofika. Mimi nakubaliana na kauli ya Marioo. Na nilihoji mimi kuhusu The Godson Deluxe ambaye aliitangaza kwamba itakuja hivi karibuni. Je, Marioo yupo amejitosheleza ipasavyo? Hatutegemei tena, kama mimi sitegemei tena kuona ngoma ambazo kwenye The Godson Deluxe ngoma 100% kuna ngoma tu ambazo zinafanya vizuri hapa hapa ndani. Nimependa jana ametoa jibu hilo kwamba kwenye The Godson Deluxe utakutana na ngoma nyingi ambazo zina target za kimataifa. Atoe hizo ngoma na muda wake huu ndo muda ambao Marioo anapaswa kufanya hicho kitu, kwa sababu tayari ameshapamudu vizuri sana ili soko la ndani Tanzania, Kenya, Uganda na maeneo mengine. East Africa ameimudu. Sasa hivi Marioo tayari mkubwa. Watu huwa wanachoka kusikiliza vitu vile vile. Ni lazima uji upgrade. So amekuja na version tofauti kwenye wimbo wake wa Dunia. Unasikiliza zile ngoma za Just Wanna Rock ya kwake kama Lil Uzi Vert ambazo zimetoka, Amanda za kina Zuchu, Ozeba ya kina Rema, bwana, na magoma mengine mengi, Ta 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 ya kwake Burna Boy yuko pamoja na Travis Scott. Anaondoka kwenye mtindo huo. Na hizo ndo sound ambazo sasa hivi dunia inataka kuzisikiliza.